Ni wasaa mwingine mzuri kabisa ambao tunakutana hapa Ga Power TV kwa ajili ya kupata taarifa na updates zote ambazo zinaendelea katika kila kona ya dunia, iwe ni katika michezo, burudani, muziki, maisha ya kawaida na kila kitu ambacho kinaendelea katika kila engo. Basi sisi kama Ga Power tuko tayari kwa ajili ya kuweza kukutaarifu wewe mfuatiliaji wetu. Kikubwa tu unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ga Power TV, ambapo Instagram tunapatikana kwa jina la Ga Power TV, YouTube pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Kikubwa ni kusubscribe pale katika YouTube, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zote ambazo sisi tunakuwa tumezipost. Lakini katika Instagram na Twitter, kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kuweza kutufollow tu, lakini kwa kila tutakachokiposti ni jukumu lako wewe kuweza kucomment, kulike pamoja na kushare popote pale ambapo utatamani wewe kushare. Nikukumbushe tu kwamba wasanii wa Afro East Flavor baadhi yao waliamua kuja kitofauti zaidi kwa mwaka huu na kuamua kuweza kudumisha culture, yani kudumisha utamaduni wao, na wengi walipenda kuimba zile nyimbo za asili asili. Kama unakumbuka, aliyetufungulia dimba alikuwa ni Bin Justin KS ambaye alitoa wimbo wake ambao ulienda kwa jina la Biele, ambapo wimbo huo ulikuwa unamaanisha ni mwanamke ambaye amejifungua, na kulikuwa kuna mahadhi fulani kacha kacha chana na zile kuvaa suruali nini macheni cheni, yote alitoa akaweka pembeni. Lakini sio yeye tu, Derick naye alikuja na nyimbo yake ambayo alimshirikisha Emoda aliyokuwa anaenda kwa jina la Ochi. Nyimbo zote hizo zilikuwa zina maadhi au zina dhamira au zilikuwa zimeimbwa kwa lugha za kitamaduni zaidi na sio kisasa kama ambavyo tumetegemea. Watu wengi waliweza kuipokea negative, lakini K-Light akaona bora afunguke bwana, yeye hawezi kusupporti kitu ambacho yeye kwa upande wake anaona ana dukuduku au ana jambo ambalo anatamani kuwashauri wasanii wenzake. Yeye akaamua kuweza kutoa na kufunguka na kuposti katika Insta story yake ambapo aliandika: "Punguzeni makasiriko, mziki wa asili utabaki kwenye asili, sio USA. Walikuja, walikuja, wanakuja na wataendelea kuja wasanii na wacheche wachenchen, na walikuwa wanafanya vizuri kule, ila USA wamekuja kuanza kujitafuta mwanzo, mji una wenyewe bwana." Akaweka emoji fulani hivi. Then akamalizia kwa kusema watu wanatamani sana kuona vipompa, udongo mwekundu na sio wasanii. Akacheka then akatoa emoji za kutoa macho hivi. Ndio maana hata ukiimba nyimbo ya asili na kwenye video hakuna mandhari ya asili inakuwa kazi bure. Ni sawa na umeua na bado naendelea kupiga nyeto. Then akacheka akasema vibaya kwenye bio, akatudai, akaweka hashtag pale kwamba wimbo wake wa vibaya utapata link yake utaipata huko kwenye bio yake, akaweka alama ya kushukuru. Kwa kitu ambacho mimi nimekinota hapa kutoka kwa mzee mzima K-Light ni kwamba hakuna haja ya kuimba nyimbo za asili ili hali unatolea mazingira ya mjini. Kwa kama unatamani kuimba ule wimbo wa asili, kudumisha asili, basi nenda kashutie video au kaonyeshe katika maeneo ya uasili zaidi. Sasa mimi nitakwenda kupiga story na K-Light kuona yeye au kwa posti hii alitaka kumaanisha nini. Ilikuwa ni dongo linaloenda kwa Bin Justin na Derick Clever, au ilikuwa ni ushauri kwa wasanii wote wanaoimba Afro East Flavor kwamba kama utahitaji kuweza kuonyesha culture ya Kiafrika au kuonyesha utamaduni, basi inatakiwa ushuti au uweze kuonyesha vitu ambavyo vitaweza kuonyesha ule uhalisia wa utamaduni wenyewe. Ni kwa hili tu nitakwenda kupiga na story na K-Light na tutakwenda kujua mawili matatu yeye alivyoposti content hii au alivyoposti caption hii alikuwa anamaanisha kitu gani, ambapo wengi wamehisi ni kwamba ilikuwa ni dongo kutoka kwenda kwa msanii mwenzie Bin Justin pamoja na Derick Clever, lakini hatujajua yeye amemaanisha nini. Hii ni Ga Power na wewe endelea kutufuatilia. Muda si mrefu nitakwenda kukuachia interview ambayo nimepiga story na K-Light kuhusu suala hili, na je, tujue kama yeye ana mpango wa kutoa nyimbo yoyote yenye asili. Hilo swali kama unatamani kulifahamu, basi endelea kufuatilia Ga Power TV. Mimi ni Shami na mpaka sasa sina la ziada wala sina la kuongezea. Bye bye.